KTN News, Nanyuki.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametishia kumshtaki mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati katika mahakama ya kimataifa ya ICC huko The Hague, Uholanzi, na vilevile kwenye mahakama ya humo nchini kwa namna alivyoendesha uchaguzi mkuu uliopita. Odinga, ambaye pia ameahidi kusafisha chama cha ODM, ametoa ilani kwa serikali ya Kenya Kwanza kuwa hivi karibuni anaenda kutoa kucha zake za kisiasa kuhusiana na jinsi taifa linavyoendeshwa. Odinga amesema haya hii leo katika kaunti ya Mombasa alipowahutubia wabunge, wawakilishi wadi na viongozi wa chama cha ODM. Tobias Chanji na ripoti zaidi.
Baada ya kumaliza likizo yake ya muda katika visiwa vya Comoros, kinara ODM Raila Odinga alisafiri moja kwa moja na kutua katika kaunti ya Mombasa, miongoni mwa kaunti ambazo alijizolea kura nyingi katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana. Na katika mkutano na viongozi na wanasiasa wa chama cha ODM, Odinga akaweka paruanja azma yake kutoboa kilichotokea katika uchaguzi huo uliopita, akizidi kumnyoshea lawama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
So kwamba haki yetu imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka 2027 kurudi kwa kiwanja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague.
Odinga aliyekuwa ameandamana na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na wabunge kadhaa kutoka chama cha ODM, akisema kuwa kucha zake za kisiasa zitaonekana wazi hivi karibuni.
Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha.
Na katika kujiandaa katika kimbunga kijacho, kiongozi huyo wa upinzani akaahidi vilevile kuwa mapema mwaka huu atasafisha chama cha ODM kuanza mashinani hadi kileleni.
Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama Azimio imesimama imara na ODM mpaka isimame imara. Ndio sababu mimi nakuja kuongea na nyinyi hapa Mombasa. Mwaka huu tutasafisha chama Kenya mzima, kuanzia mashinani mpaka huko juu, mpaka hapa juu. Hakuna pale ambayo sisi tutawacha, ili chama iwe na nguvu zaidi.
Wanasiasa alioandamana nao kwa kauli moja wakisema kuwa hawatobanduka kutoka chama cha ODM, wakisisitiza kuwa wana haki za kikatiba kupokea maendeleo.
Wote wote wote, kila anayetaka kusimama, tutakuja kuhukumiwa kwa yale tuliyoyafanya, sio tuliyoyasema peke yake.
Chama cha ODM, Mheshimiwa Raila, jisikie hapa ni bezi yako, kwa sababu katika sub county sita, sub county moja peke yake ndio imeenda kwa chama ingine.
Napenda nimsahihishe Deputy President wa nchi ya Kenya. Asisahau ya kwamba sisi ni watu wa siasa, na watu wa siasa huwa wana nyumba yao na wanaenda na mrengo wao pia vile vile.
Sisi si watu wa kuregarega, sisi si watu wa kubabaika. Tukiamua njia ndiyo hii, hii ndio tunakwenda, na tuhakikishia sisi baba, watu wa Kisauni tuko ODM na tutakaa ODM na tuko tayari baba na amri yako utakaotoa.
Happy birthday to you.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Kwenye taarifa ya tanzia, familia ya